Tutashughulika na mjao. Mjao. Walimu wengine wataita mjazo wa, ita mjao wa mche mstatili. Mche mstatili. Volume of rectangular prisms. Kwanza mche mstatili huwa inakaaje? Hivi, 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 hivi. Inakaa hivyo. Hapa huwa ni urefu, hii huwa ni upana, hii huwa ni kimo. Urefu, upana na kimo. Kanuni ya mjao ni mjao. Urefu zidisha upana zidisha kimo. Aya, hapa tuseme kuna maji. Maji kwa hii. Maji kwa hii. Maji imejaa. Maji imejaa kwa hii yote. Maji imejaa hapa pote. Hii ni maji. Aya, tukitaka kupata mjao, ile maji ambayo inaweza jaa kwa hii tutafanya aje? Tutazidisha hizi tatu ili tupate mjao, tupate mjazo, mjao. Itakuwa ni zidisha, zidisha. Aya, hapa kuna e. Tuseme kuna e. E kwanza. Aya, kuna sentimita 6, sentimita 13, sentimita 3. Aya, itakuwa ni urefu ni 13, kwa hivyo 13. Upana ni 3, kimo ni 6. Zidisha hizi tatu pamoja. Mjao ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Itakuwa ni 39 zidisha 9 kwa sababu tumezidisha hizi mbili. Aya, hii itakuwa zidisha 6 itakuwa 4 5. Hii zidisha hii 18 ongeza 5 23. Kwa hivyo hapa mjao ni sentimita, sentimita. Nitaita ni sentimita kwa kipeo cha sentimita ya hii ingine ilikuwa ya mraba. Tutaita ya mche mraba. Sentimita za mche mraba hizi. Sijui vile ambavyo hizi huwa zinaitwa kwanza. Kwa sababu umezidisha kwa njia tatu. Ukizidisha kwa njia mbili huwa ni sentimita za mraba. Ukizidisha ni na njia moja hii. Sentimita. Sentimita. Kwa hivyo mjao ni kwa Kiingereza. Hii tatu ni sentimita kwa kipeo cha tatu. Acha niwape mfano mwingine. Hapa kuna E, E, E. Aya, kuna mita 18. Mita 10, mita 10. Aya, hapa mjao ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Hii ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Aya, kanuni ni hiyo. Urefu ni 18, upana ni 10, kimo 10, upana, upana. Aya, hii zidisha hii zidisha 10 itakuwa ni 1800, itakuwa ni mita 1800 za mche mraba. Itakuwa hizi.
Kuna ingine. Sentimita 14, sentimita 16, sentimita 5. Hii inafaa kuandikwaje? Kanuni ni mjao ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Hii ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Urefu ni 16 zidisha upana, upana ni 5. Upana ni hapa 5 zidisha kimo 14. Hii zidisha hii ni zidisha 5. Wacha tuzidishe kwanza. Kwanza ukizidisha, acha tuanze hivi. Itakuwa ni 0 3 8. Zidisha 14. Kwa hivyo itakuwa 14 zidisha 8. Utaandika 2 3 1 1. 1 1 2. Haya, umezidisha hii na hii pekee. Peleke hii sufuri hapa. Haya, itakuwa ni sentimita 1120 za mraba. Hii ndio jibu. Za mche mraba, si za mraba, za mche mraba, mche mraba. Kwa sababu hapa unaongea kuhusu mche, ha? Mche na mche kadhalika. Haya, hapa tunaambia Jabari akona kabati la vipimo. Urefu ni sentimita 50, upana sentimita 30, kimo sentimita 40. Wacha tuichore. Kabati urefu sentimita 50, upana sentimita 30. Haya, urefu si haiko hapo. Hii ni kimo. Kimo ni 40. Urefu basi ni tuseme ni hivi. Tuseme tuchore tu hivi kwa sababu nishaichora vingine. Urefu ni sentimita 50. Mjao ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Urefu ni 50, upana 30, kimo 40. Haya, hii zidisha hii, hii zidisha hii pekee. Zidisha bila hizo sufuri. 5 zidisha 3 zidisha 4. Itakuwa ni 15 zidisha 4, itakuwa ni 60. Haya, 60 alafu kuna hii sufuri, hii sufuri, hii sufuri. Andika sufuri, sufuri, sufuri. Itakuwa ni sentimita 60,000 za mche mraba. Hiyo ni jibu. Furaha amenunua debe. Furaha amenunua debe la manyanya. Manyanya iko na vipimo: urefu, upana, kimo. Tuseme debe la manyanya inakaa hivi. Urefu ni sentimita 40, upana sentimita 10, kimo sentimita 15. Mjao ni urefu zidisha upana zidisha kimo. Itakuwa ni urefu ni 40, upana 10, kimo 15. Hii zidisha 10 ni 150. Zidisha na 40 itakuwa ni, hii zidisha hii ni 60. Alafu 0 0 0 0. Itakuwa ni sentimita 6,000 za mche mraba. Acha leseni ishe hapa.
Asanteni.